Kwa maamuzi ya serikali ya awamu ya tano. Ninasema haya kwa sababu ninauelewa mchakato. Swala hili lilianzia bungeni. Wakati nilipochangia nikazungumza maisha ya wasanii wa Tanzania. Wanaishi kwa shida, wengine wamekuwa wafungua madangulo, wanafanya kazi ya kuuza miili yao. Hilo swala liliibua hali tete mle bungeni, ikatakiwa nitoe ushahidi. Na wasanii walikuja Dodoma, tukazungumza nao, wakapata fursa ya kusikilizwa na waziri mkuu. Moja ya mambo yaliyofanya mpaka Mheshimiwa Rais akubali leo kuwasikiliza ni mchakato ulioanzia bungeni. Na tuliwaahidi na waziri mkuu aliwaahidi kwamba masuala yao yatatatuliwa. Sasa kwa kitendo kilichofanyika leo inatia moyo sana hata kwa wasanii wenyewe, lakini na hata wabunge na Watanzania kwa ujumla. Na huu ni mwendelezo wa rais wetu, amekuwa akiyasikiliza makundi mbalimbali. Kundi hili la wasanii ni kundi kubwa na muhimu ambalo hata bungeni nilalamika pia nikasema ni kundi ambalo halitakiwi kubezwa. Mheshimiwa Rais amewasikiliza na tumeanzisha mchango, lakini nashukuru mimi nimesahaulika kuchangia. Kwa hiyo hapa unaponiona niko 120 nisije nikaitwa kurudi kuchangia. Lakini ni hatua nzuri, wamepata karibu milioni 150 ya kuanzisha mfuko. Ni kundi kubwa, serikali inatakiwa itengeneze sera sahihi. Pamoja na kwamba waziri mkuu ameagiza, tunashukuru sana, na mimi nimesikiliza kama mbunge. Lazima tutunge sheria. Wasanii wana umri tofauti. Kwenye mfuko ulioko kwenye halmashauri unawagusa vijana wasiozidi miaka 30. Sasa kuna kina mzee Chiro, kuna kina mzee nani walioko humu. Hata wangeenda halmashauri kama alivyoomba mkuu wa mkoa, kwa sababu sera haipo, hawatapata. Kwa hiyo tumepata mambo ambayo tunaweza kwenda kumshauri Mheshimiwa Spika na waziri mwenyewe mwenye dhamana, ili aweze sasa kuleta mchakato wa kubadilisha sheria liwe kundi maalum kama waziri mkuu alivyoagiza. Lakini kwa sasa wakienda hawawezi kupata kwa sababu sera ya kukopesha ni miaka 30. Hilo ndio linaitwa kundi la vijana na wazee na walemavu. Ukiwa kwenye 40, 35 linakutoa kwenye mkopo. Hakuna shinikizo lililowekwa kwamba wasanii tunawahitaji kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka 2020 ni mteremko, yani kila mtu anataka kuingia CCM. Hakukuwa na sababu ya kutumia nguvu. Haya ni mapenzi na ni majukumu ya serikali. Hapa hatufanyi kampeni. Hawa ni wananchi na ni Watanzania waliomba kukutana na rais. Kwa mtu akianza kusema tunasogeza wasanii tu, serikali ya awamu ya tano imekutana na wachimbaji wadogo, mimi nilishiriki, iliwapunguzia tozo na leo dhahabu unaona inavyoflow duniani. Lakini imekutana na wafanyabiashara wakalalamikia TRA. Hili ni kundi ambalo kama kundi lingine, amekutana na watendaji, amekutana na wafugaji. Hili ni kundi kama kundi lingine, na bado mheshimiwa ataendelea kukutana na watu wengine. Kwa hiyo naye sema tunawavutia wasanii, hawa wasanii sio watoto wadogo. Kila mtu ana akili zake, kila mtu ana itikadi zake. Humo hatukugawa kadi za CCM. Kwa hiyo baada ya hapa mtu anaweza kuamua, hata kama wewe unaniuliza swali huna macho hata kuona uone, kuna upinzani kwa kipi? Kwanza tuwe na upinzani, kwa sababu yale tuliyokuwa tunayapinga, waliokuwa wanayapinga ndio yametekelezwa. Sasa unaenda kueleza kitu gani? Najua mtu asiyetaka kujenga nchi, hata ungemkubalia ndoto kama anapaa, hawezi kupaa kwa sababu ataangukia pale. Mimi naipongeza serikali, naipongeza pia muhimili wa Wizara ya Jafu. Baada ya kuona kuna rufaa, kuna malalamiko, kuna miongozo bungeni, akasema haya rudini. Waliporudishiwa tena waseme tu ukweli, vyama hivi viko hoi, havina hela. Imeshaelezwa kwenye taarifa za fedha, watu wamekwapua hela kwenye mifuko ya vyama. Wabunge wenyewe wanatoleana siri kule kwamba tulikuwa tunakatwa hela za kuchangia mfuko wa uchaguzi, zimekutwa hela azima, wanaambiwa wachange tena. Hata leo serikali, mimi nasema hivi, hata leo serikali ingetangaza wote, hata ambao hawakuomba waingie, kwani tunashindwa kuongea? Kama tuliweza kushinda kipindi wakati kulikuwa na mambo mengi wa Tanzania wanaleze hajatekelezwa, leo serikali imefanya mambo hata haya, tunashindwaje uchaguzi? Kwa hiyo hawa hata kama ungesema leo turudie, bado watatafuta sababu ya kujitoa. Sisi tunataka kujenga nchi, hatuwezi kurudi nyuma, tunachapa baskeli kwenda mbele. Hakuna mambo ya kurudi nyuma hivi. Ukirudi nyuma utageuka nguzo ya chumvi. Wamesikilizwa na ndio maana tukawaambia rufaa zifutwe, watu warudi, wamekula kikapu wakakimbia. Mimi nakuhakikishia blaza, acha maneno mengi, tukutane tarehe 24. Watanzania wameshahamasishwa na vyama vya upinzani wasijitokeze kupiga kura. Mimi nina jimbo na natoka sehemu nzuri tu kwa kijijini kwangu. Na mimi binafsi yangu wote wamefyekwa. Nataka nikuambie watu wataenda kupiga kura mara tatu ya mwaka jana, kwa sababu kazi nzuri zimefanyika. Unaachaje kwenda kuchagua kiongozi? Umejengewa hospitali, umejengewa lami, una maji, una shule, watoto wanasoma bure, utakuwa mwehu. Unajua demokrasia nzuri unaianzia nyumbani kwako. Kama wewe mwenyewe ndani ya chama chako hakuna demokrasia, hiyo demokrasia unayoiona inapuzwa, ambayo Watanzania milioni 55 wanaolalamikia demokrasia ni wanasiasa peke yake. Lakini watu wa kawaida wako kawaida tu, wanafanya kazi zao bila matatizo. Mheshimiwa Rais Magufuli azibe pamba, sisi vijana tupo.
Hili swala la uchaguzi ni la vijana, wala hatuhitaji rais azunguke. Tunajitosha, na kwa sababu tulimkabidhi ilani na ameitekeleza vilivyo na Watanzania wanafurahi. Hii uchaguzi mimi siona hata kama kuna kazi. Kwanza mimi kama jimboni kwangu siwezi kwenda hata kupiga kampeni. Na hii ndio picha ya 2020. Ninatabiri, maana mimi ni chief 2020, muda wakizidi watano utanivua uchifu. Hawana cha kuongea. Watanzania hawataki vurugu, hawataki nyimbo, wanataka kazi. Sisi tunaeleza tulichokifanya. Wao wataeleza matatizo, sisi tutaeleza tulichokifanya. Kama tuliweza kuwashinda 2015 tukiwa na huo mgawanyiko, subiri matokeo ya tarehe 20. Hiyo ndio picha ya uchaguzi mkuu ujao.